Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Richard Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Ituri. Waasi wawili wa Sudani ya Kusini wakamatwa na silaha zao kunyang'anywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma. Wanajeshi wapya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wapata mafunzo hatari kutoka kwa vikosi vya SADC. Ituri. Watu wanane wapoteza maisha baada ya kushambuliwa na waasi wa Codeco maeneo ya Bule. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na uko unasikiliza matangazo yetu ikiwa iko live kabisa. Pia unaweza ukafuata matangazo yetu kupitia TikTok na YouTube pamoja na Facebook, na hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Ituri ambako watu wawili wa waasi wa Sudani ya Kusini wakamatwa na silaha zao kunyang'anywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bunia, Septemba 24, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kuwakamata waasi wawili kutoka Sudani ya Kusini na wakiwa ni wa kikundi cha Front National du Salut NAS ndani ya kijiji cha Okobi katika ufalme wa Kaliko Omi ndani ya tarafa ya Arumu mkoani Ituri. Kutoka kwa msemaji wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko maeneo ya Ituri, waasi hao wawili ambao ni Emmanuel Odowu na Daniel Madiani waliangukia ndani ya mtego wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na silaha zao pamoja na vifaa vingine muhimu vya kijeshi kuweza kukamatwa na majeshi ya taifa ya FARDC. Waasi hao pia wamekamatwa na silaha zingine nyingi za kundi lao la NAS ambalo ni Front National du Salut na wapo chini ya uangalizi mkubwa, alisema Luteni Jules Ngongo. Uongozi wa kijeshi Ituri chini ya kamanda Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kama gavana wa Ituri ameweza kupongeza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kazi kubwa waliofanya na hivyo kuwataka kuweza kuwa makini na kuendeleza operesheni za kuwakamata wahalifu wote ambao wanavuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akizidi kuwapa ongera. Nkashama Johnny Luboya, Luteni Jenerali Gavana wa Ituri, pia amewataka wananchi kuweza kuzungumza na wanajeshi na vikosi vyote vya usalama ili pale ambako wanapokuona swala ambalo silo la kawaida waweze kuripoti katika vyombo vya salama ili kuweza kuendeleza usalama na kulinda raia pamoja na mali yake maeneo ya Ituri. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Wanajeshi wapya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wapata mafunzo hatari kutoka vikosi vya SADC. Mratibu wa operesheni za FARDC Kivu ya Kaskazini ameweza kuhudhuria sherehe ya kufunga mafunzo yaliyofanyika wiki hii jijini Goma, makao makuu ya Kivu ya Kaskazini, mbele ya Jenerali Maniwabisi Kiokopu, kamanda wa SAMIDRC, vikiwa ni vikosi vya Umoja wa SADC. Viongozi hao wawili waliweza kutembelea kituo hicho cha mafunzo ili kujionea jinsi hali ilivyo Na jinsi wanavyoweza kuboresha ufanisi wa kituo hicho ambako mamia ya wanajeshi wapya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kupata mafunzo ya kijeshi ambayo yatawafanya kuweza kulinda nchi na kupambana na aina yoyote ile ya ugaidi. FARDC walipata mafunzo ya SADC ili kuweza kuwa imara zaidi katika vita, na itafahamika kwamba vikosi vya SADC tokea viingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado havijaingia vitani kuanzisha operesheni ya kupambana dhidi na waasi wa M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda pamoja na nchi ya Rwanda, pia nyuma mgongo wakishirikiana na Uganda pamoja na Kenya. Lakini wakati mwingine wanakuwa wakipitia wakati mgumu kwa kukumbana na ambush za M23, na hivyo wamekuwa wakiwapoteza watu wao kadha wa kadha kwenye mstari wa mapambano. SADC ambayo imeingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na imeweza kutoa msaada huo kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni moja kati ya mipangilio na moja kati ya makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Umoja wa SADC ili kuweza kuisaidia kupigana na maadui zaidi sana Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na vikosi vya Rwanda ambavyo viko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikiwasaidia M23 RDF. Mpaka sasa mapambano bado yanazidi kuripotiwa maeneo kadhaa ya Kivu ya Kaskazini, huku vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikishirikiana na Wazalendo wakizidi kukungutana vikali na waasi wa M23 pamoja na RDF, huku wakiwa na kiongozi Bwana Corneille Nangaa, na hivyo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wakijaribu kuwa wanaenda wanachukua baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanakaliwa hapo zamani na waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV. Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, baada ya taarifa hiyo kutoka Goma, na moja kwa moja turudi tena Ituri ambako watu wanane wamepoteza maisha baada ya mashambulizi kutoka kwa waasi wa Codeco maeneo ya Bule. Watu wanane waliuliwa na wengine kupotea na nyumba zao pia kuchomwa moto wakati wa mashambulizi kutoka kwa waasi wa Codeco mwezi huu wa 9 2024 karibu na kijiji cha Bule tarafani Djugu mkoani Ituri. Waliopoteza maisha kuna wakimbizi wanne waliopatikana ndani ya bonde la Savo. Mashahidi wanasema kufika kwa MONUSCO pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kumeweza kuwafanya waasi kukimbia na hivyo kupunguza mauaji ambayo huenda yangezidi kuwa mengi zaidi ya hao wanane ambao wameweza kuripotiwa kuuliwa. Lakini hadi sasa hali ni mbaya inashuhudiwa ya wananchi wakikimbia maeneo yao na kutokomea pasipojulikana. Shida, njaa, mateso ambayo yanawafanya wao kukimbia, wanaishia kuishia porini na wengine hivyo kuangukia mikononi mwa Codeco, hata pia makundi mengine yanashikilia silaha kama vile ADF. Asubuhi ya siku ya tano, waasi wa Codeco walijaribu tena kutupa risasi upande wa kijiji cha Bambu, kilomita 4 na mji wa Bule ndani ya Ngele. Waasi hao walijaribu tena kuivamia kambi ya wakimbizi ya Lala na bonde la Savo ambako walikutana na kipigo kutoka kwa jeshi la MONUSCO na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuwafanya waweze kurudi nyuma na wananchi kubaki katika mikono salama ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Hali ya usalama kuwa mbaya inazidi kuripotiwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku majeshi ya FARDC yakijaribu kulinda amani yakishirikiana na majeshi ya MONUSCO, majeshi ya Uganda UPDF pamoja na majeshi ya SADC ambao kwa pamoja wanaungana ili kuweza kujaribu kurejesha amani ambayo inazidi kutoweka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kamonga. Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na big up kwa wote ambao mnazidi kuiangalia Baraka1 TV.
Maana nguvu ambazo tunazipata zinatoka kwenu kwa kuendelea kwa pamoja na sisi na kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Hii itakufanya upate habari zetu kila wakati, asubuhi, mchana na jioni. Tuungane wote kwa pamoja tena kwenye taarifa zingine, hii ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 2024.